Kanda Maalum ya Dar es Salaam inaendelea na jitihada za kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kufanya mwendelezo wa operesheni maalum ya kuwakamata watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu vya kijinai. Tangu tarehe 23 mpaka tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu wa 2022, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 20 ambao wamejihusisha na vitendo mbalimbali vya kijinai vikiwemo vitendo vya unyang'anyi wa pikipiki, vijana wa bodaboda wanyang'anywa pikipiki, lakini pia wamekamatwa watu ambao ni wezi wa magari, wamekamatwa pia watu ambao wanajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, yani kusafirisha na kuyauza. Lakini pia amekamatwa mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa serikali ambaye yupo kwenye kituo cha polisi. Watuhumiwa wanane ambao wanadaiwa kujihusisha na unyang'anyi wa pikipiki maarufu kama bodaboda wamekamatwa, akiwemo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Omar. Yeye huyu ni mkazi wa Chamazi, Temeke, Dar es Salaam. Amekamatwa na wenzake 7 kwa tuhuma za kupanga njama za pamoja kwenda kukodi pikipiki na baadaye kuwajeruhi wanaoziendesha na kuzisafirisha mpaka mikoa ya jirani baada ya kuziiba. Katika kundi hili amekamatwa pia mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Aziza Hamza. Huyu ni mkazi wa Yombo ambaye kabla ya kuporwa kwa pikipiki hizo yeye hujifanya ni mjamzito na kwenda kwa waendesha pikipiki, anakodi pikipiki ile na kuipeleka au kuelekeza kwenda mpaka mahala ambapo wenzake watatu ambao ni wezi wanakuwepo. Kwa hiyo kijana wa bodaboda akifika eneo hilo huvamiwa na baadaye kuporwa pikipiki hiyo